إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا، والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. يقول الحافظ ابن كثير: سكن لهم يأوون إليها ويستترون وينتفعون بها انتفاع من وجوه، سائر انتفاع من وجوه. Allah Azza wa Jalla anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah amejalia katika majumba yenu kuwepo na utulivu, sakan, sehemu za kukaa na za utulivu. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, as-sakan yauna ilaiha, hizo ni maskani, ni sehemu za utulivu wao wanazoziendea katika mafikio yao. Wayantafiuna biha wayastatiruna, na wanajistiri kwa majumba hayo. Wayantafiuna biha saira wujuhi lintifaa, na wananufaika kwa majumba hayo katika namna mbalimbali ya manufaa ambayo yanapatikana katika majumba ambayo tunayokaa. Falbaitu idhan makanu raha, makanu alkhulwa, makanu ijtimai alahli wal aulad, makanu nikah. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, nyumba kama nyumba ndo sehemu ya mapumziko, makanu khalwa ndo sehemu ya faragha, makanu lijtimai bil ahli wal aulad, makan ndo sehemu ya kukusanyika kwa wake na watoto, wa makanu satri almar'a, na ndiyo sehemu ya kustiriwa mwanamke. Nyumba ina neema kubwa juu yetu sisi. Nyumba ni moja katika neema kubwa ambazo Allah Azza wa Jalla kawaneemesha nazo wanadamu. Fa idha kana ni'matun fala budda min shukriha, itapokuwa nyumba ni neema lazima ishukuriwe. Wa shukruha islahuha, na kushukuriwa kwake ni kutengezwa hayo majumba, majumba ya Kiislamu. Falimadha yajibu islahu hadhihi albuyut wama hiya ahmiyatu? Kwa nini tunazungumza jambo la kuyatengeza haya majumba na uwajibu wake na umuhimu wake? Sababu ya mwanzo, liwiqayati nafsi wal ahli nara jahannam. Tunazungumza jambo la kuzitengeza nyumba za Waislamu, nyumba za Kiislamu, kwa kule kuziokoa nafsi na kuwaokoa watu wakazi wa nyumba hizo kutokana na moto wa jahannam. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu Qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mloamini ziokoeni nafsi zenu na watu wenu, waokoeni na moto wa Jahannam. Kwa hiyo sababu ya mwanzo liislahi hadhihi albuyut, kuzitengeza hizi nyumba, kama ni neema ambayo Allah amemtunuku nayo mwanadamu, iwe yake mwenyewe au amekodi, lakini yuko na familia anasimamia, ana nyumba, hii ni neema itokayo kwa Allah. Lazima aogope nafsi yake kutokana na adhabu ya Allah. Allah anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Hii ni sababu ya mwanzo. Sababu ya pili, li'idhami almas'uliyati amama Allah azza wa jalla, kwa ukubwa wa ile dhamana, mas'uliyya kubwa ile dhamana mbele ya Allah azza wa jalla, kama akhrajahu al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Hibban wa sahahu al-Albani, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah sa'ilu kullu ra'in bima istar'ahu min ra'iyatihi ahafidha dhalika am dayya'ahu hatta yas'ala ar-rajula an ahli baytihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anasema hakika ya Allah azza wa jalla sailu kullu ra'in, atamuuliza kila mchunga bima star'ahu, kwa kile alichompa kichunge kitu hicho. Kila mmoja wale ambao wanawasimamia, kila mmoja jukumu aliopewa, ikawa kuna watu chini yake, Allah atamuuliza kullu ra'in bima star'ahu, kila mchungaji kwa kile alichopewa akichunge. Kila mtu ataulizwa ahafidha dhalika, amekihifadhi hicho alichopewa, am dhayaahu, au amekipoteza. Hatta yasala ar-rajula an ahli baitihi, Allah mpaka atamuuliza mtu, Allah azza wa jalla atamuuliza mtu kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, aliwasimamia vipi, aliwalea vipi, aliwatengeza vipi. Hatta yasala ar-rajula, Allah atamuuliza mtu an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Sio mapembe tu na unga na ngano, ataulizwa kuhusiana na ibada, ataulizwa kuhusiana na dini yake, ataulizwa kuhusiana na akhlaqi na tabia zake. Allah yasalu ar-rajula, atamuuliza mtu an ahli baitihi. Kwa hiyo hii ni neema, mtu kuwa na nyumba akawa na familia, neematun adhima min indillahi ta'ala, ni neema kubwa itokayo kwa Allah azza wa jalla. Wal baitu makanun salamatun min alfitan inda huduthi alfitan, na nyumba ndiyo sehemu ya salama kuepukana na fitna katika jamii inapokuwa imezuka fitna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, salamatu rajul fil fitna ayalzama baitahu, salamatu rajul fil fitna ayalzama baitahu, salama ya mtu katika kipindi cha fitna ni kulazimiana na nyumba yake, akae ndani asitoke nje. Kuna vita, kuna vurugu la siasa, kuna mambo ya haram, kuna maasi mtaani, kuna magoma, uko na watoto wako. Salamatu rajul fil fitna ayalzama baitahu, ni kulazimiana na nyumba yake. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tuba, hongera kubwa, tuba liman malaka lisanahu, kwa yule ambaye aliumiliki ulimi wake, wa wasi'ahu baituhu, na ikamwenea nyumba yake, wa baka ala khati'ati, akalia juu ya dhambi zake, juu ya makosa yake. Tuba liman malaka lisanahu, kwa yule ambaye aliumiliki ulimi wake akawa anamdhukuru Allah, hataji ya uovu wala hasemi watu, anautumia ulimi wake katika taatullah. Wa wasi'ahu baituhu, na ikamtosha nyumba yake, akalazimiana na nyumba yake, akalazimiana na nyumba yake. Wabaka ala khati'ati, akalia juu ya makosa yake aliyoifanya. Falbaitu ni'matun adhima min indillah, kwa hiyo nyumba ni neema kubwa itokayo kwa Allah azza wa jalla. Fala budda min shukriha, wa shukruha huwa islahu hadhihi albuyut, na kushukuriwa kwake ni kutengezwa haya majumba ya Kiislamu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Famin ahami wasail liislahi albuyut, katika njia muhimu mno za kutengezwa majumba. Nikizungumza islahi albuyuti, sizungumzi habari za taizi wala marumaru wala kutia hichi na kile wala kuweka ma video na matelevision na mengineyo, kama vile akili za watu wengi zinavyoendekea katika sehemu hizo. Nazungumza katika msingi wa dini. Nyumba yako inawezekana ikawa ndogo ya kawaida, lakini wallahi mbele ya Allah ina thamani, na nyumba mwingine ikawa ni nzuri katika macho ya watu, ina kila kitu katika vitu vya dunia, na mwenyewe bado hajaridhika na nyumba hiyo, lakini wenyewe hawana raha katika nyumba hiyo, bali Allah azza wa jalla anaichukia. Min ahami wasail liislahi albuyuti, katika njia muhimu mno za kuyatengeza majumba, jambo la mwanzo, husnu ikhtiyari zawja, uzuri wa kumchagua mke. Huyu ndo atakuwa waziri wa mambo ya ndani katika nyumba yako, na wewe si unatoka nje, waziri wa mambo ya nje. Mtafute mtu atakayeweza kusimamia jukumu lako utaloshikwa na Mola wako siku ya Kiyama. Kwa hiyo fala budda min ikhtiyari zawjati saliha, lazima mtu achague mke aliyokuwa mwema. Katika hadithi ambayo imeitaja Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Abi Huraira, Mtume anasema tunkahu almar'ati li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walijamaliha, na uzuri wake, walihasabiha, nafasi yake, cheo chake. Wengine mawaziri, wengine sijui nani, wengine wazee wao walikuwa ni watu watukufu. Walihasabiha, na cheo chake, walidiniha, na dini yake. Mtume akakuongoza, ayuha almustarshid, unayetaka uongofu, fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, itafanikiwa mikono yako. Chagua mwanamke mwenye dini. Wewe kijana, usitizame uzuri wake tu, urefu wake, ufupi wake, uembamba wake, unene wake, rangi yake, ikawa inakuzuzua hiyo, ukaona hapa ndo umepata. Utaoa na kuacha wengi, na utakuwa unaoa na wenzako wanafanya kazi humo humo ndani ulipooa. Kwa hiyo lazima uchague mwanamke mwenye dini. Tizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, liyattakhidh ahadukum qalban shakiran, mmoja wenu ajitafutie moyo wenye kushukuru anachopewa na Mola wake, akawa anashukuru, walisanan dhakiran, na ajitengezee ulimi wenye kumtaja Mola wake, wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu fi akhiratihi, na atafute mke mwenye imani. Hakusema mwenye uzuri tu, mwenye rangi tu, mwenye urefu tu, mwenye ufupi tu. Atafute mwanamke mu'mina ambaye ni muumini, tu'inuhu fi akhiratihi, atakayemsaidia katika akhira yake. Bali Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam anasema, mina saada, katika uzuri wa hii dunia, almar'atu saliha, ni kumpata mwanamke mwema. Almar'atu saliha, kumpata mwanamke mwema. Taraha tujibuka, ukimtazama na kuvutia, unafurahi, unaona hapa basi sijakosea, hapa nilipata kweli, wallahi hii ni kheri. Taraha tujibuka, unapomtazama na kuvutia. Wa in ghibta, na unapokuwa mbali, ima safari zako za dini au za kidunia katika sehemu za halali. Wa in ghibta ta'manuha ala nafsiha wa malika, unamwaminisha mke huyo juu ya nafsi yake, hawezi kukufanyia khiana wala kutoka katika nyumba wala kufanya ya haram. Ta'manuha ala nafsiha, unamwamini juu ya nafsi yake, wa malika, na mali yako. Wa minashaqawa, na katika ubaya uovu, almar'atu, ni kumpata mwanamke mbaya. Taraha fatasuuka, mwanamke ambaye unapomtizama anakuchukiza, huna mwelekeo naye, unajiona umekosea njia, dunia unaiona nyembamba hali ya kuwa ni nene, hali ya kuwa jamii unaiona ni mbaya, kumbe wewe na huyo uliomchagua wote ni wanga, mmechaguana waovu, mmechaguana katika maeneo ya disco. Na hii ndio habari ya vijana wengi wa Kiislamu. Anamkuta mwanamke kwenye mtandao, anamkuta mwanamke kwenye disco, disco toto, disco la watu wazima, anamkuta katika maeneo ya haramu, anavutiwa, anaingia, hatizami akhlaki zake, hatizami tabia zake, hatizami upole wake, hatizami unyenyekevu wake na afafu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hii ni shakawa, ni tabu ambayo mtu anaipata kumpata mwanamke anapomtazama Fatasuuka wa in ghibta, na ukiwa mbali naye huna raha, wallahi unatamani safari yako imalizike. Lam ta'man ala nafsiha, huna amani juu ya nafsi yake. Yule sijui kama atonsaliti, sijui kama hatotoka, hatofanya fulani na jambo fulani, hatoingiza fulani. Wa malika, na mali yako. Ndugu yangu Muislamu ambaye unataka kuitengeza nyumba yako, haya majumba yamebomoka kwa asilimia kubwa. Wallahi majumba yamebomoka, unaweza kuzikuta kanzu na ndevu nzuri nje, lakini ndani ya majumba kuna madisko, kuna mangoma, wanawake wanavishwa rasta, wanavishwa vijinzi, na mwanamume ni salafi, eti salafi, eti salafi. Wewe ni salafi kweli? Mke wako anatembea ovyo, hana nikabu, anajivisha mavazi ya ovyo. Mpaka lini utabakia katika hali hiyo? Mpaka lini wewe utarudi kwa Allah azza wa jalla? Fa'budu ma shi'tum qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Allah anasema basi abuduni mnachokitaka, hakika ya wale walokula hasara kweli ni wale ambao walokula hasara wao na familia zao, wao na watu wao. Ala dhalika huwa alkhusran almubin, hiyo ndio hasara kubwa. Anasema Ibn Kathir, innamal khasiruna kull alkhusran, si vinginevyo walokhasirika hasara zote, alladhina khasiru wa anfusahum wa ahlihim ay tafaraqu fala iltiqaa lahum abada, walofarikiana nao hawatokutana nao milele, hawatokutana nao milele. In hum dhahabu ila aljanna fahum qad dhahabu ila an-nar, ikiwa familia yao tenda katika pepo, wao wataenda katika moto. Wa au innal jami'a yadhhabuna ila jinan ila yaskununa ila aljanna ila an-nar, au watu watakaa katika moto wa jahannam, fala jitimaa wala surura, hawatokutana tena hao wala hakuna furaha. Yani mtu na familia yake anaingia motoni, yeye na watoto wake, yeye na kizazi chake, kwa sababu waliipenda hii dunia wakaacha muongozo wa dunia. Nyumba inatengezwa kwa kupata mke mwema. Jizame nafsi yako, uliyemchagua umemchagua kwa sababu ya dini au kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu mtoto wa ammi au kwa sababu anacho au unataka umaarufu au katika familia fulani ili na wewe ujulikane ni fulani na fulani. Fa idha tazawaja imra'atan dha'ifa, sasa itokezee, hatusemi kwamba ukitoka hapa ukamwache, itokezee umemwoa mwanamke ambaye ni dhaifatul iman, fala budda min as-sa'i liislahiha, lazima ufanye bidii umtengeze, umbadilishe, umnyoshe. Wewe unaoa mwanamke hasani, ana kuhusu nini wewe? Jitu hali sali la nini? Kwani liko hilo tu, hakuna jitu jingine duniani? Ana uzuri gani? Kwa lipi alokuwa nalo mpaka wewe kama roho yako imetapatapa hapo, haisikii haoni? Mwanamke hataki kusali, achana naye, na mwanamume asiyesali huyo si mume, tengana naye. Kadhalika ambaye hataki kujihifadhi, wewe ushabadilika, ushaacha uliokuwa nayo, mke wako hataki kubadilika. Kuna watu ukiambia haya, mnajua nyewe vijana mmeoa juzi, wewe ulioa zamani, kizee hicho kibadiliki. Au katika wale ambao walioruhusiwa waache nyuso zao wazi, mbadilishe. Hataki kubadilisha, achana naye, kwani lazima ubaki na huyo tu? Lazima mwanamke abadilike, na hiyo ndiyo salama mbele yako siku ya Kiyama. Lianna Allah azza wa jalla sayasaluka amma star'aka, kwa kuwa Allah azza wa jalla atakuuliza kwa kile alichokupa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye hujaoa, tazama nyumba yako unaitengeza vipi. Ikhtari zawjata salihah, mchague mwanamke mwema, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye akhlaki zake. Usitafute vishankupe vya mjini tu au vishakunaku ambavyo havina dini. Anakwambia kabisa mimi utakunioa sitaki mambo ya hijabu wala nikabu. Sasa wewe wa nini huyo? Kwani mambo lazima ubaki na huyo tu? Huu ni msiba wallahi. Baadhi ya watu tulia bihadhihi al-umur, wametahiniwa kwa mambo haya. Bali katika baadhi ya majumba unamkuta mwanamke hiya raisa, hiye ndio kiongozi, anaamrisha, yana dume na ukakamavu wake huku nje, lakini ndani ni bwege bwege kabisa, halina maamuzi, halina mwelekeo. Ndani pamewekewa television, wanatizama mambo ya upuuzi, filamu za upuuzi na mambo ya haram, na wewe huku nje unalingania watu katika sunna. Hili ni moja katika jambo la islahi baiti min buyuti muslimina, kutengeza nyumba katika nyumba za Waislamu. Kadhalika jambo la pili, al-i'tina bi ta'limi umuri dini, katika namna ya kutengeza nyumba za Uislamu, al-i'tina bi ta'limi umuri dinihi, kuwa na bidii
Umuhimu, jitihada ya kuwafunza watu dini yao. Fa albaitu la budda bij'alha minha dhikru Allah azza wa jalla wa sala wa qiyam wa sadaqa wa tilawati alquran. Ndani ya nyumba lazima tajwe Allah, lazima watu wasali, lazima waambishane mwema. Tazama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema rahimallahu imra'an qama al-layla fasalla thumma ayqadha ahlahu fasallat fa in abat nadaja fi wajhiha ma'an. Allah anamrehemu mtu ambaye aliamka usiku akasali kisha akamwamsha mke wake na akasali naye mke wake, ikiwa atakataa anamimina na nyunyizia katika uso wake maji. Allah anawarehemu watu hawa. Kwa hiyo tafuta mke unaendana naye, usiyejificha ukitembea naye. Tafuta mke ambaye atakayekuwa ni mwema, usitizame uso wala rangi wala hivyo, viweke kando kwanza, tizama dini. Ukishatazama dini, haya mengine yanakuja baadaye, lakini usitangulize mengine ukaiacha dini ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo lazima katika nyumba kuwe na jambo la kufunzwa watu dini. We baba mtu, ukae angalau wasomeshe watoto wako, ujue maendeleo yao ya chuoni, ujue mke wako sala zake, ujue usomaji wake wa Qur'an. Unaishi naye tu, yani unaamka unaondoka, unaamka unaondoka, hivi hivi miaka 20, humjui kahitimisha sura gani wala sala yake ikoje, anasali hasali, toto zako hujui chochote. Hii sio kuishukuru neema ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuhimiza katika jambo la kushukuru, na katika kushukuru ni kufanya wema, katika wema ni kuzitengeza nyumba za Uislamu. Kadhalika Allah amesema qu anfusakum wa ahlikum nara. Qatada anasema rahimahullahu ta'ala, fa haqqun ala almuslim an yuallima ahla baitihi min aqaribihi ma faradha Allahu alayhim wama nahahum anhu. Ni haki ya kila Muislamu kuwafundisha watu wa nyumbani kwake katika jamaa zake na ndugu zake, wake zake na watoto wake, yale ambayo Allah kafaradhisha juu yao na yale ambayo Allah kakataza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, islahul buyut, kutengezwa majumba. Sisi dawa yetu inaamini inapotengea nyumba moja na nyumba nyingine, ukatengea mtaa, ukatengea majamii, ndiyo namna ya kuinuka dola ya Kiislamu, sio kusimamishwa dola katika jamii lakini nyoyo zikawa ni mbovu. Kwa hiyo la budda bi islahi hadhihi albuyut, lazima tutengeze majumba yetu. Wewe si ushabadilika, ushakuwa salafi, ushaifuata dini ya sawa, uliyekuwa naye mbadilishe. Kama unampenda, hataki kubadilika, hataki, si hataki, baada ya nasaha, miongozo, hata kama wakinuna, hataki, achana naye, tafuta mwingine unaendana naye. Ilipokuja kauli ya Allah katika suratul Mumtahina, alipoamrishwa wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala msibaki katika himaya za wale makafiri. Umar radhiallahu anhu, wake zake walikuwa wamebakia katika mji wa Makka, aliwaacha huko huko wakati akishaenda katika mji wa Madina. Wewe unasubiri nini? Kijana jike chenyewe kinakusumbua, hakina mbele hakina nyuma, hakitaki kusali, unabakia nacho cha nini? Anatoka na anaenda dukani na kanga, anaanika nje, nguo nje, kwapa nje. Mwanamke anakusaidia nini? Bali baadhi ya wanaume wenye madayuthi kwa wake zao, mwanamke anauza juisi ndani, mtaa mzima washamzoea, anavaa kanga, anavaa kidira, anakuja Juma na Makame, wanamsemesha, wanamtania, na jana dume lipo tu linakaa nje, linafua, linafanya nini? Wewe una faida gani wewe? Dayuth, dayuth kabisa. Hadhi laysa islahi albuyut, huwa ifsadu albuyut, ni kuvizisidi nyumba za Kiislamu. Allahumma malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Qumu ila salatikum.